Pumbavu.
Jamani mdogo.
Hebu amka. Mama mdogo nini? Amka na pumbavu wako. Chizi wewe. Hivi wewe mpumbavu. Hivi una akili eh? Nakuuliza wewe. Hivi huko kichwani kwako akili zako wewe unazo kweli wewe? Eh?
Jamani mama mdogo, makofi ya supu supu hata supu yenyewe sijala. Sikuwa nitakula hiyo supu kweli mimi kwa staili hii.
Hivi mwenyewe sijanywa. Nakuuliza tena, kichwa chako kina akili? Akili zako unazo au anazo nani? Nani alikushikia akili zako akupe akurudishie? Eh? Niambie basi nikamfuate na mimi nikampige na makofi ili akili zako azirudishe katika kichwa chako. Maana unapoonekana akili zako huko kichwani hazipo. Hivi kwa nini kila siku wewe tunaongea na wewe kitu kimoja? Hivi mwasi tunatafuta nini mimi wewe? Unataka nikuue au? Eh? Ili nionekana kwamba mimi nina roho mbaya, mimi nimeachwa mtoto au si Mwasiti?
Sasa mama mdogo unaniua kwa kisa gani mpaka unataka uniue jamani? Mimi nimekosea nini?
Kwa unajifanya hujui? Nakuuliza unajifanya hujui? Yaani mimi kutoka kidogo tu. Siku mbili tu Mwasiti. Unashindwa kukaa na mamako mdogo, unashindwa kutulia ndani, unatoka nje Mwasiti kweli? Eh? Mila za wapi hizo? Mwasiti mwanangu, hizo ni mila za wapi nakuuliza?
Na mdogo mimi haki ya Mungu sijatoka. Mimi mdogo nipo ndani natoka ndio wakati wewe ndio umeniambia nisitoke. Naenda wapi sasa?
Usinibishie. Umetoka na umeonekana ukiwa umesimama na mwanaume. Ina maana kwa hili swala la kwamba wewe una mwanaume umemtafuta, hili swala liko serious, eh? Wewe usitake kutuletea laana katika familia Mwasiti.
Nani alokuambia mimi nimesema mwanaume?
Usitake kutuletea laana katika familia Mwasiti. Hii haijawahi kutokea katika familia yetu hata siku moja. Eh? Laana gani? Hivi mwali aliyowekwa ndani unatoka nje kabla ya siku zako za kutoka bado?
Mdogo mimi sijatoka nje, mimi mdogo nipo ndani sana.
Kelele wewe. Yule mama mtu mzima hawezi kukusingizia wewe. Yule mama hawezi kukusingizia hata kidogo. Hivi kwa nini mimi hutaki kunisikia? Eh? Yaani naongea, najitahidi kukuelekeza kila kitu. Mwali wa Kizaramo hataki kutoka nje Mwasiti mpaka siku yake ya kutoka nje ifike. Hivi unafanya nini lakini? Eh? Unataka mimi nionekanaje? Na mimi najua huyu ni Sofia, huyu na yeye anachangia kwenye hili. Sofia naye anahusika. Kwa sababu haiwezekani mimi nimwachie mwali Sofi, alafu mwisho wa siku anamwacha mwali anatoka.
Kwanza mama mdogo, Sofia usimzungumzie kabisa, maana anamfanyia mume wake humu ndani, yaani aibu. Ungesikia mimi hata usingeneta hapa nimekaa hapa. Aibu mtupu.
Kumbe leo ulikuwa umetoka.
Ndiyo nilitoka.
Hebu twende tukaongee nje.
Kwani kuna nini?
Nimekwambia twende tukaongee huko nje.
Sawa.
Haya bibi wewe. Kumbe wewe Sofia wewe unaonekana hapa nyumbani wa ushindi. Kwa hiyo kumbe wewe una safari zako za kutoka mchana, eh? Kumbe wewe huwa unatokaga mchana. Eti eh? Eh?
Dada, lazima nitoke. Eh? Nisipotoka humo ndani tunaishije yani kwa mfano? Lazima nitoke. Mbona hali ya kawaida tu.
Yeah. Sofi, mimi najua kabisa kwamba wewe mdogo wangu huna kazi. Haya, mimi nimekuachia mwali, tumekubaliana kabisa kwamba wewe ukae na mwali. Lakini mwisho wa siku wewe unashindwa kukaa na mwali, unatoka. Sofi, hivi unaendaga wapi jamani? Eh?
Hivi dada, kwa hiyo huyo mwali yani yeye amekuwa nani yani? Kwa hiyo sisi tusinyanyue miguu yetu kwenda kutafuta riziki kisa tuna mwali ndani. Dada, hilo hapana. Tena hapana kabisa, nakataa. Alafu kingine hatukukubaliana hivyo, kumbuka. Hatukukubaliana hivyo kabisa. Wewe ulisema tu unamleta huyo mwali wako hapa ndani, lakini hukuniambia kuwa Kisa umemleta mwali humu ndani, basi tushindwe kufanya chochote, tushindwe kutoka tukafanya mambo yetu, tung'ang'anie humu ndani. Hatukukubaliana hivyo. Na laiti ungeanza kusema hivyo, ningekataa kukaa na mwali huyo ndani.
Kwa Sofia sasa naona unajiona sasa ushakuwa, umeota mapembe. Unaamua kubishana na mimi. Hivi tambua kwamba mimi ni dada yako ujue. Tena dada yako mkubwa na sio dada tu. Tambua kwamba mama hatuna, ina maana mimi kama mama yako. Hivi kwani unaamua kubishana na mimi? Wewe tulikubaliana kabisa kwamba nikuachie mwali ili umwangalie mimi niendelee kufanya shughuli zangu. Lakini leo hii mume wako akitoka na wewe huko nyuma unatoka. Mwisho wa siku unamwacha mwali anazulula. Hivi unajua mwali alipoonekana ameonekana wapi Sofi? Sasa usilolijua, mwali amekuja kuonekana mtaa wa tatu, tena akiwa yuko na mwanaume.
Wewe dada usiniambie. Kwa hiyo mwali amekuwa, yani amekuwa kiasi kwamba hadi anakutwa na wanaume huko nje. Sasa dadangu, hapo kinachokushtua nini? Eh? Nikwambie kitu, wewe fanya jukumu lako tu kumweka ndani, atoke tu tupate hata hivyo vizawadi, tupate matuzo kuliko kumchunguza. Kumchunguza dada, hiyo haitowezekana. Mbona mwali tunaye?
Kwa hiyo unacheka, unaona hiki nilichokiongea mimi ni kizuri, si ndio? Sofi, mbona umebadilika sana mdogo wangu eh? Kwani umekuwa na tabia gani siku hizi? Tambua mimi na wewe ni ndugu. Na yule pale ni mtoto wetu, ushaelewa? Kama ni mtoto wetu sisi ndo wa kumwangalia yule, mimi na wewe. Na ndo maana nilikuachia wewe. Nashangaa sasa hivi mwenzangu umebadilika. Au kwa sababu unaona male mdada hayupo, eh?
Mimi sijasema hivi. Nitoe kabisa huko.
Hey, maana naona kama unamtenga vile. Huyu mtoto unamtenga, unataka kuniachia mimi leo jukumu langu peke yangu, si ndo maana yake? Haya sasa. Tuachane na hayo. Haya, wewe huwa unamfanyiaga nini mume wako usiku, eh?
Sijakuelewa.
Hujanielewa eh? Sofia, unaonekana umebadilika sana. Unaonekana unamdharau hata mume wako. Tambua kwamba hii ni ndoa ujue. Alafu fikiria. Tambua pia kwamba familia yetu sisi ya kimaskini sana. Na huu wakati wa sasa hivi kupata mume sio kitu cha kawaida. Wanaume wamekuwa issue sana sasa hivi, wanawake tumekuwa wengi.
Dada, nyamaza kwanza. Tena ishia hapo hapo. Kwa hiyo hayo maneno kaja kukwambia huyo mwali wako, si ndio? Eh? Haya, kingine alichokwambia ni nini? Naona kabisa mnataka kuvuka mipaka. Maana yake nimewaruhusu kukaa sebleni. Naona mnapekinywadi mambo ya chumbani kwangu, si ndivyo? Eh? Kakwambia nini kingine? Sema.
Hivi unajua unanishangaza sana. Yaani mpaka inafikia kipindi nafikiria sasa. Nawaza kwamba hapa sasa mwali ni nani? Mwali ni wewe au mwali ni Mwasiti? Eh? Kwa sababu wewe sasa unaonekana na wewe yale mafundo uliyofundishwa kule umeyasahau na umeyapotezea na umeyadharau moja kwa moja. Sofia, usimdharau mume wako. Usimdharau mume wako.
Dada, unaweza kunyamaza?
Sinyamazi. Mimi sinyamazi. Na kuambia na ninachokuambia hiki kina msingi kwako Sofi. Sofi.
Sawa dada, nimekuelewa.
Haya maisha tu ujue. Oh, haya.
You say you need your space, then pull me close. I read your silence louder than most. One day you're warm, the next day you're cold. Got me second guessing what I already know. I give you love, but you ration yours, but you ration yours. You open up just to close the door, just to close the door. I stay up late, trying to read your mind. I can't read your mind, but your love got rules that change all the time, change all the time. Why are you always halfway in?
Yeah.
Got me drowning when I know I could swim.
Asante kwanza. Hivi unajua ni mwanaume pekee sana katika maisha yangu kwa sasa.
Bado naendelea kukupenda na nitazidi kukupenda.
Siwaze mpenzi wangu.
Unajua hakuna mwanaume yoyote anaweza kukufikia wewe. Eh? Jua kuwa nakupenda sana, na ukiniacha wewe utakuwa umeniumbua sana.
Nakupenda sana mpenzi wangu. Tena zaidi ya sana, zaidi unavyofikiria.
Nafurahi kusikia maneno mazuri kutoka kwako, na napenda unavyonisifia kuwa unanipenda. Ujue yote haya nafanya kwa ajili yako na si mwingine. Hivyo naomba neno lako hilo nakupenda lisije baadaye kubadilika ikawa fimbo ya kunichapa. Naomba unipende hivyo hivyo kama mimi ninavyokupenda. Unajua yule mwanaume mimi simpendi, naishi naye tu basi, najinyima nyumbani kwangu, akinipa tu hela nakuja kukupa wewe. Hivyo basi jua kuwa wewe ni mtu wa muhimu kwangu, wewe ni mtu wa thamani sana kwenye maisha yangu.
Naelewa. Naelewa unavyojisikia mpenzi wangu. Nikuhakikishie tu mimi nakupenda sana. Na haitotokea hata siku moja kukuacha.
Nafurahi kusikia maneno mazuri kutoka kwako. Hivi yule mwanamke wako bado unaye au mmeachana?
Nikwambie mpenzi wangu, usifanye siku ikawa mbaya, yaani usilete migogoro. Unamzungumziaje mtu ambaye hayupo? Afu ya mambo si tulishaongea mimi na
Yaya, ujue nafanya kila kitu kwa ajili yako. Namnyima hata haki yake ya ndoa mume wangu, yote kwa ajili yako, ili nikulindie tunda lako limege peke yako na si mtu yoyote. Nadhulumu hadi pesa ili nije kukupatia wewe mpenzi wangu. Nakupenda sana, naomba usije ukaniacha, maana yake utakuwa umeniumbua sana. Wewe nipende tu.
nikutoe hofu na shaka mpenzi wangu. Unavyofikiria tofauti na mimi ninavyofikiria. Naweza kusema kwamba yani hata dunia ipinduke kichwa chini miguu juu, sitoacha kukupenda
Ah, kweli
kabisa.
basi nafurahi kusikia maneno mazuri kutoka kwako. Yaani unanifanya kila siku niwe najiona mpya, nijione nina thamani juu yako. Asante sana.
Yaani nina furaha kiasi cha kwamba hata nikikuelezea hii furaha ambayo najisikia hapa, huwezi ukaamini. Nafurahi kwamba kusikia ninachokiongea unakisikiliza.
Sawa, nimefurahi pia.
Lakini ujue mimi nakuonea huruma sana mpenzi wangu. Hivi unavyotoa hela za gesti, mimi nakuonea huruma sana.
Mi ndo maana nilikwambia, unaonaje tu nichukue moja kwa moja ni tuje kuishi wote ha? Nichukue tuishi wote kwako ha? Haya mambo yote ya kuja kukodi gesti yataisha.
Naelewa anatamani iwe hivyo, ila siwezi kwa sababu Mimi kwangu nina godoro tu ambalo ndo nimeliweka chini.